Vifungo vya ulimwengu wa roho.
Amen.
Vifungo au kifungo cha ulimwengu wa roho.
Amen.
Ukinisikiliza sana afu kwa uchangamfu, kuna mahali unavuka, kuna kitu unakipata, na Yesu akusaidie.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Amen. Amina.
Vifungo vya ulimwengu wa roho au kifungo cha ulimwengu wa roho.
Yes.
Kama tayari sema amina kubwa.
Amina.
Ulimwengu wa roho kuna magereza.
Ndiyo. Yes.
Kuna nini?
Magereza.
Kuna nini?
Magereza.
Kuna magereza ambayo adui anaweza kakuweka pale, ukashangaa unaishi maisha ambayo we mwenyewe hauyataki, lakini ndio unaishi maisha yale yale.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Amen.
Nani ananisikia? Sema amina.
Amina.
Kama alivyoongea yule mtumishi wa Jumapili hapa, kila mtu ana ramani yake ya maisha ambayo Mungu alimwandalia.
Ndiyo. Kabisa.
Kila mtu ana mwanzo wake na mwisho wake.
Ndiyo. Yes.
Adui akikutoa kwenye ile ramani ya mafanikio yako, unaenda kufilisika.
Ndiyo.
Sema tena amina.
Kabisa kabisa. Amina.
Kuna watu wamebadilishiwa njia ya baraka zao, hawakustahili kuishi hivyo wanavyoishi, lakini kwa sababu ulimwengu wa roho kuna vifungo kadha wa kadha, wanajikuta wanaishi maisha mabaya.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Kuna watu hapa wamefungwa na roho ya hofu.
Ndiyo.
Kila ikifika jioni kama hivi, anaanza kusikia hofu, wasiwasi unamwingia, anahisi kuna lolote linaweza kutokea.
Kabisa. Yes. Yes.
Kuna watu hawatamani usiku ufike kwa sababu wanaota mandoto mabaya.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina.
Kuna watu wamefungwa na kifungo cha magonjwa, familia nzima wanaumwa, baba anaumwa, mama anaumwa, watoto wanaumwa.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Yamekuwa ni mafamilia ambayo yanapitia matatizo tu kila siku.
Kabisa.
Yupo anayenielewa? Sema amina.
Amina.
Sema amina upate kubarikiwa.
Amina.
Chapa na makofi kama tuko pamoja.
Amen.
Pengine ni kifungo cha roho ya madeni.
Ndiyo. Yes.
Watu wanadaiwa kila siku, yani anakopa hapa anaenda kulipa pale, kesho yule akiinuka anakopa hapa akampoze yule.
Ndiyo.
Leo vinakuachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Nilichokuja kufanya hapa ni kuikata ile kamba ya kifungo, uende uwe salama kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Hey. Napokea, napokea.
Inua mikono yako juu, sema kila kifungo cha nguvu za giza, sema kinaniachia kwa damu ya Yesu.
Kila kifungo cha nguvu za giza kinaniachia kwa damu ya Yesu.
Ongeza makofi mazuri kabisa.
Amina.
Waamuzi 16 mstari wa 8 tusome.
Waamuzi 16 mstari wa 8. Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno. Neno la Bwana linasema, ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi saba
Ndiyo. Wakuu wa Filisti wakamletea kamba mbichi saba zisizokauka, naye zile kamba aliletewa na mtu.
zisizokauka, naye akamfunga nazo. Ndiyo.
Nisikiza hiyo neno linasema hivi, wakuu wa Filisti wakamletea kamba, yeye akazichukua zile kamba akamfunga nazo.
Amen. Ndiyo. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Inawezekana ni mtu alienda kwa mganga akapewa manyanga amekufunga nayo, leo yamgeukia mfunge mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Yes. Amina.
Inawezekana ni uchawi amepewa kwa mganga afunge biashara yako, leo ya kwake ndio ikafungwa kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Yes. Kabisa.
Nataka niongee na moja, sema amina.
Amina.
Aliyetamani kuharibu maisha yako yakaharibike ya kwake sasa hivi.
Ndiyo. Yes.
Aliyetamani kuona unaumwa akaumwe yeye sasa hivi.
Hey. Kabisa.
Aliyetamani kuona anguko lako akaanguke yeye sasa hivi. Hebu inua mikono yako, sema anguke adui yangu kwa jina la nani?
Yes. Anguka adui yangu kwa jina la Yesu. Sindikiza na makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Inawezekana umefungwa na mandoto mabaya, kila siku unaota mandoto mabaya, nacho ni kifungo.
Ndio. Yes. Kabisa.
Ni nini?
Ni kifungo.
Kuna mabinti wamefungwa, hawapati wanaume sahihi wa kuwaoa.
Ndio.
Sema tena amina.
Amen. Amina.
Wanapata tu wamba wa kuwachezea na kuacha. Ni kifungo, ni kifungo.
Kabisa kabisa. Yes.
Leo kinakuachia hapa kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kila mtu anajua amefungwa kwenye eneo gani. Sema amina.
Amen. Amina.
Tuliopo hapa, kuna mwingine ni ndoa inamsumbua, amekuja hapa apate msaada.
Ndio. Amen. Yes.
Kuna mwingine sio ndoa, Watoto ni biashara inamsumbua.
Yes.
Kuna mwingine sio biashara bali anaumwa.
Kabisa.
Nani amenisikia sema amina?
Amina.
Inua mikono yako sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo leo.
Leo leo.
Vile vifungo vya nguvu za giza vinakatika.
Vile vifungo vya nguvu za giza Vinakatika.
Leo leo.
Leo leo.
Kile kifungo cha nguvu za giza kinakatika.
Kile kifungo cha nguvu za giza Kinakatika.
Ninapotoka hapa niko salama kwa damu ya Yesu.
Ninapotoka hapa niko salama Kwa damu ya Yesu.
Ongeza makofi mazuri kabisa.
Amen.
Ulimwengu wa roho kikufunga pasipo msaada wa Mungu kufanikiwa ni ngumu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Sema amina kubwa.
Amina.
Kuna watu wameachiwa nafasi ya kupata hela ya kula, hela ya kuvaa, hela ya kupaka vile vya umu na kupaka rangi kucha, kwisha habari.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Hela ya kula ipo na anakula nini?
Ndio.
Anakula dagaa, anachapa dagaa kwa kwenda mbele.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Hela ya kuvaa, akiingia kwenye mtumba anasema mitumba, na sasa hivi asemi kwamba, anasema mitumba ndio pamba kali, ukinunua hapa ni mkataba.
Amen.
Ukivaa unavaa ichaniki.
Yes.
Mvute pembeni, muulize unapenda kuvaa mtumba?
Hapo. Asemi.
Kuna mtu ana kichwa chenye kona kona kama cha kwangu, kina makona kona hivi kama cha kwangu.
Ndio. Amen.
Sema amina.
Amina.
Kweli kama angesuka zile yebo yebo angependeza vizuri.
Amen.
Lakini amesuka twende msibani.
Yes.
Kwa nini? Ana hela, amesuka matuta ya viazi kichwani.
Kabisa kabisa kabisa.
Mwingine anaamua kunyoa, anakwambia nywele zinaniwasha.
Ndio.
Sio zinakuwasha, hela saluni hauna.
Kabisa kabisa kabisa.
Usisingizie zinakuwasha, ni hela saluni
hauna. Yes.
Kwa nini hicho kifungo kisikatike leo?
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Kama unaweza ukapata hela ya kula, kumbe kuna fursa kupata hela ya kujenga.
Ndio. Kabisa.
Kama unaweza ukapata hela ya kupaka kucha, kuna fursa kupata hela zaidi ya uwekezaji.
Ndio. Ipo.
Sema tena amina.
Amina.
Kama unaweza ukapata hicho kichache, kuna nafasi ya kupambana ukapata zaidi.
Ndio.
Ni umerogwa tu leo na kufungua pale, nenda kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Pokea, napokea.
Ananisikia sema amina.
Amina.
Kwa nini kwako magonjwa yamekuandama kila siku?
Eti.
Na bahati mbaya, ukifungwa ulimwengu wa roho, unakizoea kile kifungo, unakichukulia kwamba ni sehemu ya maisha yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Yupo anayesikia sema amina.
Amina.
Yaani kuna mtu akiamka, anajua kabisa mimi nikiamka sitaki kuamkia upande wa kushoto kwa sababu nitaenda kuchokonoa vitu vingine ambavyo havipo.
Ndio.
Huu upande wa kushoto ni mbovu.
Amen.
Nikiamka inabidi niamke kama robot hivi. Nikate kona, nikate kona, nikate kona, nikate kona ndio nishuke. Ashajiwekeaga utaratibu wake huo.
Kabisa.
Kuna mtu anajua nikiamka, ili tumbo lisiume, nichemshe maji ya moto ninywe kwanza.
Ndio.
Kwa sababu anajua ana kifungo cha tumbo Sema tena amina.
kuuma. Amina.
Kuna mtu ashazoeaga.
Ndio.
Yaani wakigombana leo na mume, anakwambia, nitaka kushangaa. Tukae wiki nzima tujavurugana.
Amen.
Yaani ashazoea kwamba wao ni wa kuvurugana kila siku.
Kabisa.
Kwa wiki ikiisha kwake ni muujiza. Ndio maana sasa nitaka kushangaa, we wiki nzima tusigombane?
Eti.
Hapana, sio sisi.
Amen.
Yaani kawaida yetu sisi ni ngumi mkononi.
Yes.
Leo utoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Aliyekuvalisha vifungo, nataka nitoe neno la kinabii, sema napokea.
Napokea.
Aliyekuvalisha vifungo vikampata yeye kwa jina la Yesu.
Yes.
Aliyekuingiza kwenye vifungo akaingia yeye kwa jina la Yesu. Hata kama ni uchawi wa upande wa mama, unageuka ukawapata wenyewe kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Kuna familia, kuna vifungo vya watoto kutokusoma.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Sasa twende haraka haraka ili upate kunielewa.
Ndio. Amen.
Kuna kifungo kimoja kibaya ambacho 90% ya watu duniani wamekipata hicho kifungo.
Ndio. Amen.
Na wao hawajajua kama ni kifungo.
Amen.
Kipo kwenye nyumba za watu, kipo barabarani.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Nimesema kipo wapi?
Kwenye nyumba za watu, barabarani.
Na barabarani.
Amen.
Unashangaa unaamka asubuhi unafungua mlango, ukitoka kwenye mlango wako unakutana kamba ya buibui.
Ndio.
Amen.
Huyo buibui ameseti hiyo saa ngapi?
Hapo.
Na wakati umetoka mpaka saa 6 usiku umetoka, hapakuwa na chochote.
Ndio.
Huyo buibui amepata connection wapi ya hapa na pale, mpaka ukitoka unakutana kamba ya buibui na kushika.
Hapo.
Buibui ile nyumbani akitengeneza, anatengeneza ni kama wavu wa kuvua samaki, tanzi ya mtu kuingia pale.
Ndio. Ndio. Amen. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Samaki akiingia kwenye ule wavu hatoki.
Ndio. Kabisa.
Wewe unapogusa ule wavu wa buibui unanaswa kwenye nini?
Ndio.
Alafu muangalie jirani, hujawahi kunaswa na wavu wa buibui?
Hapo. Hujawahi kunaswa na wavu wa buibui?
Mwingine ni barabarani, wamepita watu njia hiyo wengi sana, yeye anapita saa 3.
Ndio. Ndio. Hey.
Kuna watu wamepita kuanzia saa 11 hiyo hiyo njia Lakini saa 3 akipita ananaswa na wavu wa buibui, kamba ya buibui inamshika.
Kabisa. Hey. Hey. Yes.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina.
Katika kifungo kibaya duniani ni hiki kifungo cha kamba.
Ndio. Amen.
Unaanza kupambana, unafanya hivi na kakamba ukapati, lakini wakati unapita ulisikia kabisa kamekunasa, unaanza kufanya hivi ukapati, unavuta akapo, kumbe tayari kameingia kwenye maisha yako, kanaenda kufunga maisha yako Leo ile kamba naisemesha ikamfunga adui yako kwa jina la Yesu.
Hakapo. Hey. Kabisa. Hey.
Aliyekutegea kamba barabarani inakatika ikampata adui yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninachokiongelea nani aliyekutana nacho?
Amen.
Unaona?
Yes.
Unaona?
Yes.
Alafu nataka uwe tajiri.
Eti.
Alafu nataka mume akupende.
Hapo.
Ndio ile mume akikuangalia anaona uso kama una magaga.
Eh. Magaga. Amen.
Sema amina.
Amina.
Asema amina.
Amina.
Tufanye unaenda kwenye biashara.
Ndio.
Alafu wamekutegea hii kamba barabarani.
Yes.
Wakati unawahi kwenye biashara, ghafla unavaliwa pale.
Ndio. Yes.
Hivi ile kamba ikikufunga kule unakoenda utauza?
Hapo.
Ndio maana wengi biashara zao hawauzi.
Kabisa.
Anaenda vile vile na anarudi vile vile.
Vile vile.
Leo nitakushika na mkono wa kinabii hapa, ile kamba inakatika kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi, wataingia kwa njia moja, watawanyike kwa njia saba. Na mimi ile kamba ikawafunga wao mara saba kwa jina la Yesu. Aliyekufunga jana atafungwa yeye mara saba kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea.
Unaweza usinielewe, ndio maana naongea leo taratibu.
Ndio.
Nenda ukabarikiwe mama. Yaani ukiona naongea taratibu kuna pointi mahali.
Amen. Ipo.
Huyo buibui ukiangalia huku mti uko mbali na huku mti uko mbali, lakini umenaswa pale.
Ndio.
Huyu buibui mwenye nguvu ya kunasa umbali huu amefunga saa ngapi?
Eti. Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Amefunga saa ngapi pale? Najua buibui anaweza akakaa kwenye kona kama pale akaandaa mtego wake sawa, lakini barabarani kamba hii moja.
Ndio. Moja.
Bora ungekuta libuibui limeandaa pale, ungesema kweli ni maisha yake ya kila siku.
Amen.
Lakini kwa nini iwe moja?
Hapo.
Au wewe ulinaswa na nyingi?
Hapana.
Unakuta ni nyumbani tu unapita, wamekufunga pale, wanaenda kushindana zile baraka za Mungu. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo.
Ndio.
Kwa kama unavotoka, unatoka bila baraka, na unakoenda unaenda kuingia bila nini?
Ndio. Yes.
Baraka.
Baraka.
Siku yako imeharibika
Kabisa kabisa.
Hakuna maskini duniani.
Yes.
Narudia, hakuna maskini duniani, ila watu wameibiwa nafasi ya wao kufanikiwa, wanafanikiwa wengine, wao wanafeli.
Amen. Kabisa. Ndio. Kabisa kabisa.
Hakuna maskini duniani.
Yes.
Wakati Mungu anamuumba mtu, lengo la Mungu kumtengeneza mtu, alimtengeneza mtu mwenye nguvu ili akatawale.
Ndio. Eh. Yes.
Na Mungu alimuumba mwanadamu akatawale sehemu tatu.
Kabisa. Ndio.
Sehemu ya kwanza alisema ukatawale ndege wa angani.
Eh. Yes.
Acha kuangalia ndege, angalia ile anga. Sema amina.
Amina.
Kila kiumbe kinachopita angani wewe hakitakuweza kwa jina la Yesu.
Yes. Yeah.
Wakituma jini angani halitakuweza kwa jina la Yesu. Wakirusha uchawi wao hautakuweza kwa jina la Yesu.
Kabisa kabisa.
Ninaamuru mchawi anayekuja kwenye nyumba yako leo adondoke akamatwe pale pale.
Hey. Wewe, ongeza na vigelegele vyenye nguvu kabisa.
Mungu anamwambia mwanadamu kwenye Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ili akatawale samaki wa baharini, Ndege wa angani na kila kinachotambaa juu ya nchi.
Ndio. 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 Kabisa.
Wewe unatembea wanaokota nyayo zako barabarani ni nini?
Hapo.
Hauna nguvu.
Kabisa.
Narudia, hauna nini?
Nguvu.
Mtu mwenye nguvu hata akitembea hapa akikanyaga nyayo, ukiokota ukienda ukizisemesha uziroge, unajiroga mwenyewe.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Unajiroga wewe mwenyewe. Sisi maisha yetu hatupigani wenyewe, tunapiganiwa na Mungu.
Ndio. Kabisa. Yeah.
Sema tena amina.
Amina.
Narudia tena, sisi watakatifu hatupigani wenyewe, tunapiganiwa na Mungu.
Ndio. Kabisa. Mungu.
Ukisema naenda kuokota nyayo pale nilipokanyaga, Yesu anafuta unyayo wa kwangu, unashangaa umeokota nyayo yako mwenyewe.
Hey. Ndio. Ndio. Hey. Yes.
Uliwahi kujua kwa nini maandiko yanasema Yesu atageuza vyote ili viwe baraka?
Amen.
Wakikuandalia mabaya yanageuka.
Kabisa.